Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Tukizungumzia mwaka 2021 mpaka mwaka 2022, moja kati ya stori ambayo ilikuwa kubwa sana mtandaoni ni ile stori ambayo ilimuhusu kijana wa miaka 21 ambaye aliingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mama wa miaka 40. Mwisho wa siku tukaona wamefunga ndoa. By the way, ilikuwa ni stori kubwa sana ambayo ilimake headline kubwa, lakini pia ni stori ambayo iliwahamasisha watu wengi, lakini pia iliwavutia watu wengi sana. Sasa siku ya leo imekuwa ni bad news. Unaambiwa ile ndoa ya kijana wa miaka 21 pamoja na mama mwenye umri wa miaka 41 imevunjika. Na leo tumeamua kumtembelea kijana huyo mwenye umri wa miaka 21 ambaye aliweza kufunga ndoa na mama mtu mzima, na tunataka tujue nini sababu ya ndoa yao kuvunjika, lakini pia ni kwa nini imevunjika kirahisi bila hata kuzuiwa. Tuko na Isaac Tenge, bwana harusi ambaye ameachika au ameachana na mke wake. Mambo vipi bro?
Fresh blaza, inakuwaje?
Poa, mzima?
Mzima kidogo, sinajua majanga tena.
By the way, pole kwa matatizo, pole kwa kuachana na mkeo.
Asante.
Okay. Watanzania wamekuwa wakiwafuatilia sana mitandaoni, lakini pia wewe na aliyekuwa mkeo mlikuwa ni couple ambayo ilikuwa inawa inspire watu wengine kuweka hadharani mahusiano yao. Nataka kujua nini chanzo cha wewe kuachana na mkeo, lakini je, wathibitishie Watanzania, is that true umeachana na mke wako?
Cha kwanza ningependa kuwathibitishia Tanzania kwamba ni kweli nimeachana na mke wangu. Tumeachana ilikuwa ni jana rasmi na chanzo kipo, lakini ukiondoa hicho chanzo ambacho kilitufanya mimi naye tukaachana, bro, mimi nilikuwa navumilia mengi sana kwenye ndoa yangu, kwa vile mimi sio mtu wa kuzungumza zungumza, na kama unavyojua tulikuwa tushafunga ndoa ya kanisani. Kwa mimi kwamba ningekuwa kila tatizo nalizungumzia, ningekuwa natoa siri za ndoa, kitu ambacho sio kizuri, au ningekuwa naelezea madhaifu ya mke wangu, kitu ambacho sio kizuri. Mimi na tushakuwa mwili, tulikuwa tushakuwa mwili mmoja, kwamba dhaifu lake yeye ni dhaifu langu mimi. Kwa ilikuwa ni ngumu kuelezea, lakini nimepitia situation ngumu sana na mbaya sana kwangu mimi, na ndio maana kama unavyojua bro, kama ulinichunguza mara ya kwanza tunaonana mimi na wewe, na sasa hivi vitu viwili tofauti. Sasa hivi nimepungua mwili, nimekonda. Hiyo ni inadhihirisha kwamba situation ambayo nilikuwa naishi kwa yule mama ilikuwa sio nzuri.
Sawa, na nataka tusiende mbali sana. Unasema ni mengi ambayo ulikuwa unashindwa kuiongea kwa sababu kwa wakati ule alikuwa ni mkeo na ulikuwa hauwezi kuweka madhaifu ya mke wako hadharani. Nataka kujua ni moment gani kubwa haswa ambayo ulikuwa ukiipitia kwenye ndoa ya wewe na mkeo na ulikuwa unashindwa kuisimulia?
Unajua mimi na mke wangu tumeachana kwa mimi kumfumania. Na sio mara ya kwanza mimi namfumania. Nishamfumania zaidi ya mara mbili, mara tatu. Nishamfumania mara mbili. Hii ya mwisho ilikuwa ni mara hiyo, mara tatu. Mara ya kwanza nilimfumania ilikuwa ni kwa message. Alikuwa ametoka kufanya mambo yake huko, amerudi nyumbani, akafika anaweka simu yake kitandani, akaenda kuoga. Hasa mimi password za mke wangu ninazo. Nikatoa password nikachezea simu yangu, ikaingia message. Ana message ambayo ilikuwa ni ya mwanaume anamsifia kwa penzi nzuri alilompa. Kidogo ile ilinishtua, na mke wangu alipotoka bafuni nikamuonyesha, unaona hii?
Na kwa kipindi hicho ndoa yenu ilikuwa na muda gani?
Ndoa yetu ilikuwa na mwezi huo mmoja. Nikamwambia unaona hii? Akama naomba msamaha, basi mimi sijamwambia mtu yoyote. Ndio kwa mara ya kwanza nasema leo hii kwenye Mbengo Online TV. Mara ya pili rafiki yake kabisa ambaye anashinda naye anytime kwenye shughuli alinipigia simu akaniambia, hivi wewe na mkeo mnapendana kweli kama mnavyoongea? Nikamwambia kwa nini? Akaniambia nenda lodge fulani, siwezi kuitaja kwa jina. Nenda lodge fulani, chumba namba fulani. Alafu utanipigia simu. Mimi nikatoka hapo nikawa nimeondoka. Nimefika mapokezi pale nikamwambia bro, chumba namba fulani, mimi ni mgeni wake. Akiangalia pale jina la kiume akaniambia ipo mwanaume kule. Kwa sababu unaona jina la kiume ili kwa mwanaume unaenda kufanyaje? Nikamwambia kuna biashara tunaenda kuzungumza. Mara vizuri akaniruhusu. Mimi nikaenda hadi kule nikagonga mlango. Kugonga mlango Na inahisi wenyewe ndani walifikiri labda ni nani mhudumu. Akaja yule mwanamke akafungua, mke wangu. Kufungua akakutana na mimi ana kwa ana. Akakimbia tena chumbani. Na mimi shida yangu ilikuwa ni yeye anione tu. Mimi nikaondoka. Sijamwambia mtu yoyote na wala sijafanya kitu chochote. Nilikuwa nimekaa nayo moyoni bro. Nikiamini haya mimi ndakufa nayo kwa sababu mimi naheshimu sana wanawake mbali na mke wangu.
Sawa, pole sana. Tunaenda taratibu. Mara kwanza ulifumania meseji za mke wako, ndoa yenu ilikuwa na mwezi mmoja. Mara ya pili unamfumania mke wako lodge. Hiyo ilikuwa ni baada ya muda gani?
Ilikuwa baada ya mwezi mmoja tena.
Kwa hiyo mwezi wa kwanza ulifumania meseji za mke wako na mwezi wa pili ukamfumania live akiwa guest. Sawa, nini kikaendelea?
Kilichoendelea pale nilisamehe na kusahau kwa sababu bro, nisikufiche, mimi ni mtu wa kusamehe na kusahau. Na kwenye ubao wa maisha yetu mimi na mke wangu neno tulikuwa tumeandika pale ni msamaha. Mimi kwamba akifanya tukio, mimi yeye akisoma pale neno mimi nimemsamehe. Mimi nikifanya, nikisoma pale amenisamehe. Lakini katika muda wote tumekaa, hata ukienda kumuuliza hajawahi kunifumania mimi hata siku hiyo, hata siku moja. Sasa ugomvi ambao umekuja kutuachanisha jana,
Kwanza kabla ya ugomvi wa jana, ulimfumania mke wako mwezi wa kwanza baada ya ndoa yenu, ukamfumania mke wako mwezi wa pili baada ya ndoa yenu. Ulibahatika kumjua mtu ambaye anatoka na mke wako?
sikubahatika kwa sababu niliona message mtu sikumuona. Pia nilivyoenda kugonga kule loji, si ndio hivyo? Mke wangu ndo akatoka kufungua mlango. Yeye sikumuona. Unaona vizuri. Sasa sijui kama ndo huyu niliyemuona jana au ndo yupi, sijui.
Sawa. Na ulivyomfumania guest, kwa nini hukumtoa? Kwa nini ulimwacha kule kule ukaondoka?
Blaza, mimi sio mtu wa matatizo. Yaani mimi ni mnyonge, yaani ukiangalia maisha yangu mimi ni mtu mstaarabu, mimi ni mtu, yaani mimi sipendi migongano, sipendi migogoro na mtu yoyote. Kwa mimi shida yangu ilikuwa ni mke wangu anione tu, ajue kabisa mume wangu kaniona ninafanya ujinga. Yeah, ndio maana nilivyomuona mimi nikawa nimeondoka zake.
Sawa. Hiyo mara ya pili ulivyomfumania guest, alivyokuja nyumbani, uliongea naye nini?
Alipokuja nyumbani alikuta mimi nimelala kitandani. Yeye mwenyewe akafika anapiga magoti anaomba msamaha. Nikamwambia nimekusamehe, lakini jirekebishe, sio tabia nzuri, kuna magonjwa mengi sasa hivi. Alafu ushakuwa mke wangu mimi wa ndoa, sio vizuri unavyonichiti. Umeona vizuri? Najisikia vibaya, mimi naumia. Naona kama na bahati mbaya kwamba nimekuoa wewe. Umeona? Pamoja kwamba kuna kashfa kwamba wewe ni mtu mzima, mimi bado mdogo, nimekuoa wewe, alafu unanifanyia hivyo namna hii. Unakuwa kama unaninyanyasa fulani kwa sababu nakuwa naumia. Nikamwambia basi nimekusamehe, yaishe.
Kwa nini ilikuwa rahisi kumsamehe na ulishuhudia anachepuka guest na mwanaume mwingine?
Ya, kwa sababu bro mimi nimeumbwa na upendo, alafu mimi ni mvumilivu. Na niliogopa aibu ya kufunga ndoa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu tumeachana. Na kama unavyojua ndoa yetu sisi ilikuwa inapigwa vita sana. Mpaka wazazi wangu mimi na ndugu zangu mpaka dakika hii kuna uadui mkubwa sana kutokana na ndugu na ndoa yetu. Ukisoma comment nyingi kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ndoa yetu ilipata umaarufu mkubwa sana. Ukisoma comment nyingi zilikuwa ni za watu wanatupinga. Kwa nikaona haitakuwa ni aibu sana niachane na mke wangu haraka haraka.
Kwa hiyo ulikuwa unalinda ndoa.
Nilikuwa nalinda ndoa, alafu vile vile mimi ni mtu wa kusamehe bro. Ya, mimi sikagi na kitu moyoni mwangu. Ya.
Sawa. Mara ya tatu unamfumania mkeo mara ya tatu na munaachana, na mpaka leo wewe unaishi maisha yako na yeye anaishi maisha yake. Tusimulie situation ya mara ya tatu, na ndio kitu ambacho kimetuleta hapa.
Situation ya mara tatu bro, mimi nimempigia simu mke wangu mida kama saa 10, saa 11 hivi, sikumbuki vizuri.
Ilikuwa lini?
Ilikuwa ni jana. Nikamwambia mke wangu, mimi naenda kwenye safari zangu za mazoezi, mambo yangu haya ya sanaa, umeona. Na kama unavyojua nikiendaga huko nachelewa kurudi, nitarudi mida kama saa 4 au saa 5 au saa 6, lakini haitovuka saa 6. Akaniambia sawa, haina shida, kwa sababu kwenye kazi zangu mke wangu akanipa uhuru. Umeona vizuri, haina shida. Nimekaa baadaye marafiki zangu wakanipigia simu, wakaniambia Aizi, kwa nini sisi tusije huko, kwa sababu leo hatufikiri kufanya mazoezi, ila tunataka tufanye review ya nyimbo tulizoziandika. Nikamwambia sawa, haina shida. Umeona, wakaja nyumbani. Sasa mimi sikumpa taarifa mke wangu kwamba sitaondoka tena. Kwa hiyo yeye alikuwa anajua mimi nyumbani sipo na nitachelewa kurudi. Sasa tuko ndani tunafanya mambo yetu, nikasikia gari linaingia getini. Nikatoka kwenda mlangoni kwa sababu mlango wetu si ni wa vioo.
Kwanza ulivyorudi hukumkuta nyumbani,
Nilivyorudi
unaongea na watu wako, wanakuambia hizi, kwa nini tusije nyumbani kwako? Tufanye review nyumbani kwako. Wewe unarudi kutoka nyumbani, Kuna kitu kijieleweka hapo, ni kwamba ulitoka ukarudi au haukutoka kabisa?
Hapana, mimi sijatoka kabisa kwa sababu nilikuwa najiandaa kutoka, ndio marafiki zangu wakaniambia usije huko, kwa nini sisi tusije kwako? Kwa sababu hatufanyi mazoezi ya nguvu, tuna review tu nyimbo tulizoziandika. Nikasema sawa, ndo akawa amekuja nyumbani kwangu. Tumefanya kazi zetu pale mida kama saa 1:30 hivi naenda saa 2. Tukasikia gari linaingia getini. Sasa mlango wetu sisi pale ni wa kioo. Ndio nikatoka kuchungulia nikaona gari jeusi.
Wakati huo mkeo wewe alikuwa ameenda.
Mke wangu ndio yuko kwenye ile gari sasa.
Sasa wewe alikuwa anaenda wapi?
Sasa alikuwa kazini. Ya, alikuwa yuko kwenye ile gari na mwanaume, likaja paka wane likapaki. Walikuwa wameshusha vioo vya gari. Mimi nachungulia mlangoni naona wanafanya romance. Au sio bro? Na kama unavyojua romance ni hatua ya mwisho, ni wapenzi. Umeona? Yaani ilikuwa inaashiria kwamba ni wapenzi. Nikachungulia nikaita marafiki zangu. Na wao tulikuwa tunachungulia nao. Mimi nikapata hasira sasa. Unajua mapenzi afu ni mke wangu wa ndoa, yani sio mpenzi wangu tu. Mimi angekuwa mpenzi wangu kawaida, nisingefanya chochote. Umeona? Lakini alikuwa mke wangu wa ndoa, na kilichoniuma zaidi nilifikiria kitu kimoja bro, kwamba huyo ameamua sasa aje paka nyumbani, kwa sababu nishamfumania huko, nikawa namsamehe. Ameamua aje paka nyumbani na najua mimi sipo. Ina maana kama najua mimi sipo, ina maana anaweza akafanya chochote kwenye nyumba yangu mimi. Unaona vizuri bro? Nikaenda sasa, walivyoona mimi natoka mlangoni sasa, wakapandisha vioo vya gari. Nikaenda paka pale, nikawa nagonga, nagonga, nagonga vioo vya gari, hafungui, nagonga, hafungui, nagonga, hafungui. Mwisho wa siku ndo akafungua mke wangu, akaanza kutoa sasa maneno na kauli za ajabu. Acha ujinga, acha upumbavu, katoa kauli nyingi paka za matusi, mimi siwezi kusema kwenye media kubwa kama Mbengo Online. Kaongea, kaongea, nikamwambia mke wangu haitakiwi uwe mkali kwa sababu umefanya ujinga na mimi nimekuona ulikuwa unafanya romance na huyu jamaa. Unaona vizuri? Na una matukio mengi. Kwa nini unanifanyia hivyo afu unatoka kiukali? Umeona? Akaniambia kwani hapa ni kwako, si kwangu mimi. Ndio ubaya kuolewa na vitoto vidogo. Bro, unaona hizo dharau? Lakini kipindi nafunga ndoa hakuongea hiyo kauli kwamba naolewa na kitoto kidogo. Ndio ubaya kuolewa na vitoto vidogo ambavyo havijakuwa. Kaongea pale kauli nyingi. Mwisho wa siku mimi nikamwambiaje? Nikamwambia sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe ushakuwa mjamzito. Kama ushakuwa mjamzito kwa nini tusikae tukalia mimba yetu hiyo kuliko kukaa tunalumbana mara kwa mara? Alichonijibu aliniambiaje? Aliniambia unajuaje kama mimba ni ya kwako? Alivyoniambia ile kauli mimi nikapata hasira, ndio tukawa tumevamiana tukaanza kupigana pale. Tumepigana, tumepigana, yule jamaa aliyekuja naye alivyoona ugomvi umekuwa ni mkubwa, akaingia kwenye gari kwa sababu alikuwa ashashuka na yeye. Akaingia kwenye gari akaondoka. Kwa marafiki zangu ndio akabaki wanaamua pale. Watoto wake sasa na yule mama alikuwa wawili, yule mkubwa alikuwa hayupo. Wale wawili wadogo wakakimbia kuita majirani, majirani wakajaa hivi. Sasa yule alivyoona majirani sasa ndo akaanza kutoa kauli za dharau. Kaongea vitu vingi sana bro ambavyo mwanaume yoyote asingeweza kuvumilia. Lakini mimi nilikuwa navumilia pale. Mwisho siku nikamwambia mke wangu, kumbuka mimi nimegombana na wazazi wangu, nimegombana na ndugu zangu na sielewani nao kwa ajili yako wewe. Akaniambia ni ujinga wako. Wewe mpumbavu, ni ujinga wako. Mbona mimi sijagombana na ndugu zangu? Mbona mimi sijagombana na ndugu zako? Ina maana wewe pako unagombana na ndugu zako ni ujinga wako. Marafiki zangu wakanishauri kitu kimoja, wakaniambia dogo, fanya mchakato tuondoke, utarudi siku nyingine kwa sababu leo nyote mnafanyaje? Mna hasira. Akasema sio atarudi siku nyingine, aondoke moja kwa moja kwa sababu hapa sio kwake. Hii ni nyumba yangu mimi. Nikamwambia sasa mke wangu, kuna vitu ambavyo tulivipata tukiwa sote. Unavyoniambia niondoke moja kwa moja, uko tayari kutugawana hivyo vitu? Akaniambia sikia nikwambie, vitu ambavyo tumevipata tukiwa wote tulivipata kwenye nini? Kwenye harusi kama zawadi. Au sio? Na ndugu zako hata walikuja hapo hata mmoja? Hapana. Kwa walikuja ndugu zangu na marafiki zangu, means kwamba walikuja kunipa hivyo vitu kupitia mimi. Unaona vizuri? Wangekuja marafiki zako na ndugu zako tungesema sasa vitu tumechangia. Lakini walikuja ndugu zangu na marafiki zangu mimi. Ina maana walikuja kwenye harusi kutoa zawadi kupitia mimi. Nikamwambia sasa mke wangu, mbona unafikia hatua hiyo? Unaona vizuri? Haya, kuna vitu ambavyo tulivinunua tukiwa wote. Akaniambia tulivinunua tukiwa wote, unafanya biashara kwa nani? Si unafanya biashara kwenye kampuni zangu mimi, kwenye biashara zangu mimi. Nikamwambia sasa nafanya kwako wewe, lakini mimi ni kama mfanyakazi. Sema tunachokipata kwa kuwa tushakuwa mke na mume, ndio tunakaa pamoja, tunafanyaje? Tunagawana. Akaniambia hakuna. Sikiliza, wewe cha kwako ndani ni nguo tu. Chukua vitu vyako ondoka, kama utaenda popote ni wewe. Leo nilifikiria kitu hicho. Mimi ni mtoto wa kiume na uwezo wa kutafuta vitu nikavipata. Mwenyezi Mungu atanibariki. Mimi ndo nikawa nimekusanya nguo zangu. Sasa muda ambao nakusanya nguo zangu ndani, akaja akachukua simu yangu. Kuna video ambayo tulikuwa tumefanya ya nyimbo fulani hivi nilitoa Mama Samia. Umeona? Tulitumia, yeye ndo alitoa pesa, kusema na ukweli mimi sio muongo. Akaingia kwenye akaunti ya YouTube akafuta ile video. Alafu akachukua simu yangu akaipiga ukutani ikapasuka pasuka.
Nikaa namwangalia na huyu jamani, mbona imekuwa hivi au kuna mtu kaloga. Unaona vizuri. Akaniambia bana, fanya haraka haraka uondoke. Akaambia sawa, nikapiga simu bajaji. Bro, mimi naenda kupanda bajaji na marafiki zangu ambao nilikuwa nao pale, anazomea. Toka bana hivi na hivi na hivi. Nikapanda bajaji nikaa nimeondoka zangu. Baada hapo yeye akaenda kwa director ambaye alishuti ile video. Akaambia bana, mimi ndo nilikupa zile hela za kufanya nini ile video. Futa paka data. Director, si unajua tena, akafuta. Baadaye director akanipigia simu, bana, mkeo kaja hapa kafuta data kila kitu, ya maana ile video haipo tena na ameniambia ishafuta YouTube. Ina maana kama utafanya ufanye nyingine tena. Mimi nikamwambia bro fresh, akaniambia kwani kuna nini? Nikamwambia bana, siko tayari kuongea hiyo issue, bado kichwa changu hakijafanyaje? Akijatulia, tutaongea tu. Nikamwambia hapo. Lakini nimekaa hatujasema la nini, lakini kuna mtu wa karibu wa pale ameniambia, kwa sababu niliacha nguo zangu baadhi nimezianika. Na cheti changu cha ndoa nilikisahau. Akaniambia zimechomwa zile nguo na cheti cha ndoa na cheti cha ndoa cha yule mwanamke na cha kwangu mimi. Umeona? Mimi nikampigia shahidi wa ndoa. Nikaongea naye, akaniambia yeye ashatupigia simu ndio hivyo, alishasema ushamfumania, kwa hiyo achana naye na ameshakubali kosa lake. Nikasema huyu mtu alikuwa anitafutia sababu, nikampigia mchungaji. Mchungaji akampigia simu. Yule mama akakubali kosa. Mchungaji akasema basi hakuna jambo lisilo sameheka kwa Mungu. Kama vipi niwakutanishe wewe na hizi, umeona, niwasuluhishe. Yule mama akakataa. Kafikiria na mimi, mimi mwenyewe nikamwambia mchungaji, mimi mwenyewe sitaki tena kusuluhisha naye. Nikavua pete nikaitupa na ndoa ikawa imeishia hapo hapo. Lakini kinachoniuma mimi ni habari za mtoto, ile mimba.
Na mimba ilikuwa ni ya miezi mingapi?
Mimba ilikuwa ina miezi miwili. Hasa paka yeye ananiambia kwamba unajuaje kama mimba ya kwako? Means kwamba alikuwa anachiti nje. Ina maana inaweza kuwa sio ya kwangu ama ni ya kwangu, afu ile ni dharau.
Na ni ukweli ulishai kumfanyia pia yupo guest na mwanaume?
Ya, na nilikuwa nisha kumfumania kwa gesi na mwanaume.
Sasa wewe mpango wako kuhusu mtoto ni upi?
Bro, sikia nikwambie, kama mtoto sio wa kwangu mimi nimesamehe, nimemwachia Mungu. Kama mtoto ni wa kwangu, zitafanyika taratibu zozote, damu haipotei. Yeah.
Sawa, na kuna tetesi za umesimulia hapo kwamba uliondoka nyumbani. Kwa sasa unaishi wapi?
Kwa sasa ndo hapo mlipokuja, niko kwa rafiki yangu. Naishi kusema na ukweli, mimi sio mnafiki. Mimi ni mtu ambaye napendaga kuongea ukweli. Maisha nayoishi mimi ni maisha magumu kwa sababu nimetoka pale sina pesa na nilikuwa naishi kwa kutegemea biashara za ule mama. Alafu pia vile vile paka kazi zangu za mziki zimesimama. Umeona? Mimi kwamba mimi naishi mazingira magumu, afu nimekuja kuanza moja kwa sababu sina chochote kile. Sina vitu vyangu nilikuwa nishavigawa huko kwa sababu nilikuwa najua tu mpaka tunafunga ndoa. Ina maana sisi ni wa milele, kufa na kuzikana. Umeona? Ina maana nimekuja kuanza na moja tena. Sina chochote kile ninachokitegemea. Kwa kikubwa zaidi ninachokiomba hata kwa Tanzania wanaonitazama, kama kuna mtu anaweza ameguswa, anaweza kanisupport kwa chochote kile, anisupport na anisaidie. Na namba zangu za simu ni 0782 30 36 23. Kama kuna mtu anaweza kanisupport, anisupport na anisaidie. Umeona? Kwa sababu mpaka shughuli zangu za muziki na maana zimesimama sasa. Kwa sababu sina boss na nilikuwa nafanya shughuli zangu za muziki kutokana na kipato ambacho nilikuwa nakipata kwenye biashara zetu mimi na yule mama. Yeah.
Sawa, na mpango wako sasa ni upi? Ni kufuatilia mgawane vitu au ushakata tamaa?
Blaza, mimi nimesamehe. Unajua unapomsamehe mtu, au sio? Usitake ugawane naye vitu. Unapomsamehe mtu, msamehe tu, mwache aende zake.
Vipi kuhusu ndugu zako na ndugu za mwanamke?
Ndugu wa mwanamke sijawasiliana nao na siwezi kuwasiliana nao kwa sababu time na mtoto wao tushatengana. Lakini ndugu zangu na wenyewe sijawasiliana nao, lakini nilipost kwenye mitandao yangu ya kijamii nikaandika kwamba nimeachana na mke wangu na kadhalika na kadhalika. Na kuna baadhi ya ndugu zangu ambao waliona na wakalike, kwa sababu hawaja comment chochote kwa sababu sielewani nao, lakini walikuwa na like. Means kwamba inawezekana nyumbani washajua kinachoendelea. Yeah.
Sawa, na utaishi kwa rafiki yako hadi lini?
Nitaishi kwa rafiki yangu mpaka pale nitakapopata sehemu yangu nyingine ya kuishi. Yeah.
Sawa. Ukiachana na mkeo kumfumania mara tatu, ni kitu gani kingine ambacho kilikuwa kinakukwaza sana kwa mke wako?
Kilichokuwa kinanikwaza kwa mke wangu ni kwamba Yeye alikuwa hana imani na mimi kwamba nikichelewa kurudi nyumbani ni vita, ni maneno, au kwa kuwa mimi, au kwa kuwa bado kijana hivi na hivi. Lakini ukimuuliza hapo hapo kwamba ushawahi kumfumania yule pale hata siku moja, hata kwa message tu au kwa kupigiwa simu na mwanamke mwingine, haijawahi kutokea hata siku hiyo. Ila mimi nishamfuma mara tatu. Nimemfuma mara tatu. Kwa vizuri bro.
Sawa. Kingine, mwanamke mkubwa anapoingia kwenye mahusiano na kijana mdogo, wanahisi labda huyo mwanamke mkubwa ametaka damu changa.
Yeah.
Damu changa. Sasa kwako wewe inakuwa ni tofauti. Umepata mwanamke mkubwa mkapendana, lakini mwisho wa siku mmeachana. Niliona ule ujumbe wako na nikaona baadhi ya comment zinakutupia maneno, wanahisi labda ulikuwa ushughuliki kisawasawa.
Hapana, kabla ya ndoa nimeishi na yule mwanamke mwaka mmoja na nusu. Sababu kabla ya ndoa tumeishi mwaka mmoja na nusu. Kila mmoja amemjua mwenzake, madhaifu yake na ubora wake. Ina maana kama ningekuwa niko bora kwenye hiyo sehemu, ina maana kwamba yule mama asingekubali kufunga ndoa na mimi.
Bora unapunguaga tu.
Hapana, blaza, mimi najijua mimi kwenye hayo masuala blaza, najijua mimi. Ina maana paka yeye anakubali kufunga ndoa na mimi, najua kabisa huyu ni mtu ambaye ananiweza. Na mimi paka nakubali kufunga ndoa na yeye, najua kabisa huyu namuweza na yeye ananiweza. Yeah.
Na wewe sasa unahisi nini chanzo cha mkeo sasa kuanza kukuchiti?
Blaza, unajua tabia ni kama ngozi, kuibadili haiwezekani. Mtu ambaye ana tabia za kufanya ushenzi wa namna hiyo, anafanya tu, hata kama ungempa gari, ungempa nini, ungefanya naye mapenzi sijui kiasi, ungemfanyia kitu gani kwenye mapenzi, lakini mtu akiamua kukuchiti bro, anakuchiti. Na hapo ndipo unapozidi kujifunza vitu vingi kwenye mapenzi na mahusiano. Yeah.
Basi neno moja kwa Watanzania.
Neno kwa moja kwa Watanzania ni kwamba wasiache kufunga ndoa na watu wamezidi umri, kwa sababu mimi amenikuta matatizo bro. Wenyewe wafunge ndoa, waache kuzini. Ila kabla ya kufunga ndoa wajaribu kuchunguza watu ambao wanataka kufanya nao maisha ya ndoa ni watu wa aina gani. Alafu mwisho wa siku ndo wafunge ndoa. Yeah.
Shukrani.
Asante sana bro.